I want to tell the brainless opposition, the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital.
Karibu kwenye mwendelezo wa uchambuzi wa siasa ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya, na mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Mkutano wa Rais William Ruto eneo la Mount Elgon, Bungoma County uliweza kutipuka. Ulikuwa na matusi tele. Mkutano ule ulikuwa moto baada ya William Ruto kuamua kuwashambulia viongozi wa upinzani kwa matusi, na viongozi wa upinzani hawakufanya kosa, waliweza kumkataza na kumwanika asiibe hospitali ya Nairobi Hospital. Viongozi wengine wa upinzani wakamwambia William Ruto, Kenya sasa hivi hakuna maendeleo. Kenya sasa hivi Wakenya wanateseka mahospitali mengine. Mbona umeweka bilioni 17 kama bajeti ya Ikulu kipindi ambapo hata shuleni hakuna capitation? Sasa William Ruto akaamua kutumia matusi. William Ruto ameamua kukua karakana ya matusi. Ameacha hadhi ya uraisi, ameamua kutusi watu. Sasa atatakaje aweze kuheshimika kipindi ambapo yeye ndiyo anajihusisha kwenye matusi? Karibu tuchanganue haya kwa undani. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali like video, kwa sababu wakati mwingine nimegundua kwamba huwa mnatazama video lakini tunakosa kulike. Ninakuomba ulike alafu uweze kusubscribe, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Karibu tusonge mbele. Mambo haya yalianzia hapa baada ya viongozi wa upinzani kumwanika William Ruto kwamba yeye ndiye ameweza kunyakua hospitali ya Nairobi Hospital, hospitali ya kibinafsi. Na kulingana na taarifa ambazo zilitolewa na viongozi wa upinzani, William Ruto anataka kuinunua ile hospitali na kuinyakua. Anataka kukua yeye ndiye investor mkubwa katika ile hospitali ya Nairobi.
Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital, ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa, wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, ndio William Ruto achukue Nairobi Hospital ikiwa hospitali yake. Yeah? Nairobi West Hospital ni yake, na ndio aliua ile hospitali ya Mishra, ndio hii yake ivume.
Sasa Bwana Ruto kujibu Gachagua kutoka eneo la Mount Elgon alisema kwamba upinzani hauna akili, na akawaeleza hivi kwamba changamoto za uongozi katika hospitali ya Nairobi hazikuwa chochote zaidi ya fursa ya kujitafutia ama kutafuta vichwa vya habari vya bei rahisi na kujitafutia umaarufu. Kulingana na Bwana Ruto, yeye anasema kwamba kipindi ambapo alikuwa ananyakua ile hospitali eti kwamba viongozi wa upinzani wangenyamaza wasiongee. Kwa hivyo viongozi wa upinzani wasiongee kipindi ambapo anazidi kuiba kila kitu katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo yeye anajiona yeye ndio mtu pekee mwenye anaweza kaiba mali ya Wakenya. Akaeleza kwamba yeye kama patron wa taasisi ya hospitali katika taifa letu la Kenya, eti kwamba hatasimama kando na kuangalia walaghai, matapeli na wadanganyifu wakishusha hadhi ya mojawapo ya hospitali bora katika eneo letu la Kenya.
Kaeleza kwamba walaghai hao watakabiliwa haraka na nguvu ya serikali ya sheria. Taasisi hiyo anaeleza kwamba ilijengwa juu ya uadilifu, huduma na ubora, maadili ambayo hayatahusishwa na kuvurugwa na watu wanaotafuta maslahi yao binafsi. Kati ya viongozi wa upinzani na William Ruto, ni nani ambaye anaiba hospitali ya Nairobi Hospital?
Let me say from here in Mount Elgon, as president in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi Hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie Wakenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Nyinyi mnanielewa? I want to tell the brainless opposition, the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital hata hamjui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Unajua wale watu, those brainless opposition, they are just scavengers. Scavenging on any headline. Oh, sijui nini Nairobi Hospital nauzwa, sijui nani anataka kununua. Wacheni ujinga. We are going to stand by Nairobi Hospital. Nairobi Hospital is a public institution. It is an institution that serves the public of Kenya. And we are going to defend the right of Nairobi Hospital to exist. We are going to protect Nairobi Hospital from charlatans and crooks and conmen and fraudsters. And we are going to stop at nothing until we make Nairobi Hospital what it always has been, the premier hospital in the Republic of Kenya. Tumeelewana jameni bwana? Mount Elgon hoye! Tumekubaliana ama hatujakubaliana?
Unajua, ninamshangaa William Ruto. Kipindi ambapo anasema kwamba hatasimama kando kuweza kuangalia walaghai, matapeli na wadanganyifu wakishusha hadhi ya hospitali ya Nairobi. Ikiwa anajua wale wanasiasa ambao wanataka kupora ile hospitali, si awakamate, si awafungulie mashtaka? Kwa sababu kituo kimoja hapa nchini kiliweza kuripoti kwamba katika kamati ya madirekta, jopo la madirekta wa hospitali kubwa ya Nairobi Hospital, William Ruto, unajua lile jopo la madirekta linajumlisha madirekta 14. William Ruto anataka kuweka direkta wake 9 kati ya 14. Kwa hivyo wengine anataka kuwafuta kazi, alafu yeye ndiye atakuwa anafanya maamuzi katika hiyo hospitali. Sijui kama unanielewa. Yeye ndiye atakuwa anafanya maamuzi. Anataka kukuwa the largest shareholder katika hiyo hospitali ya Nairobi. Hawa director 9 wao ndio wataamua jinsi ambavyo uendeshaji wa hospitali ya Nairobi utafanyika. Lakini kipindi ambapo rais anasema eti kwamba kuna walaghai hata waangalia matapeli na wadanganyifu, yeye kama rais wa Kenya amefanya lipi? Au ni kwa sababu baada ya kukua cornered alifumaniwa na kuanikwa kwamba ameiba hospitali ya Nairobi, ndio maana anaropokwa kiasi hichi. Unajua, acha nikuambie, hii hasira yote ambayo unaona William Ruto ako nayo hapa, hasira hii imetokana hivi, anashindwa itawezekanaje serikali yake ya Kenya Kwanza, Ikulu, Kuna watu ambao wanatoa taarifa wanapea upinzani. Kwa sababu hebu niambie, Gachagua atapataje taarifa kwamba William Ruto amepora Nairobi Hospital? Gachagua atapataje taarifa kwamba William Ruto alifukuza mchina mwingine kutoka taifa letu la Kenya, mwenye alikuwa ameomba kandarasi ya 22 billion, badala ya William Ruto kupea huyu wa 22 billion akapea yule wa 27 billion. Hizi zingine za juu ameweka mfukoni. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Kuma asa hasira hii yote ya William Ruto inatokana na pale pale ambapo anajiuliza maswali, itawezekanaje taarifa zinatolewa kwa serikali yake zinapelekwa kwa upinzani? Kumaanisha kuna mtu ambaye ni spy yuko kwa serikali yake, na hiyo hasira yote ndio hii anaimwaga hapa. Lakini unajua mwizi huwa hataki kuanikwa, akianikwa huwa anahisi vibaya sana. Alikuwa anataka kuiba asijulikane. Lakini kusema ukweli, President Ruto ameweza kushusha hadhi ya afisi ya rais. Ameanza kutusi viongozi wa upinzani mpaka kimaumbile. Yeye Gachagua alimtusi hapa juzi kwamba amekonda mpaka masikio yametoka juu.
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na hatutawacha halale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough.
At least huyo ni viongozi, huyo ni kiongozi wa upinzani. Lakini sasa rais angetulia, watu wake wa viongozi wake ambao wanamzingira wajibu viongozi wa upinzani. Lakini leo tumeshuhudia jambo la kusikitisha sana. Rais wa jamhuri na mkuu wa nchi ameshuka hadi kiwango cha chini na kumtusi na kumdhalilisha kwa muonekano Mkenya mwenzake Fred Matiang'i. Na si Mkenya yoyote, bali ni mtu ambaye ameendelea kuwa na heshima kwake katika mazungumzo yake ya umma hata alipokuwa akiibua masuala muhimu ya kitaifa. Sasa ninashangaa Fred Matiang'i hajawahi tusi William Ruto, bali tu huwa anamwambia hapa umekosea. Lakini William Ruto anamwambia kwamba wewe umenona zaidi, tumbo iko karibu kuanguka, wewe enda jimu, unalalalala, hata eti kwamba eti anaharibu hewa. Sitaki kuzungumza hilo jina lingine, eti kwamba anaharibu hewa.
Iko wapi mtu ya kushindana na mimi kwa hiyo group? Iko wapi? Eh? Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu ni watu wa breakfast, tutamalizia hapo kwa breakfast. Hawafiki lunch hawa. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kwanza mimi nauliza wengine waende gym. Kwanza wacheni kula chakula mingi. Tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa bure. Mount Elgon hoye!
Badala ya Rais William Ruto kujibu hoja halali kabisa ya Fred Matiang'i kuhusu kwa nini bajeti ya Ikulu imepanda hadi shilingi bilioni 17 huku fedha za ruzuku kwa mashule na hospitali zetu za rufaa za kitaifa zikikumbwa na vifaa vilivyoharibika Pamoja na ukosefu wa msaada wa kutosha kwa wagonjwa. Jibu tunalolipata ni matusi. Badala ya William Ruto kujibu ni kwa nini wameongeza hela za Ikulu mpaka bilioni 17 kipindi ambapo wananchi wanateseka hapa nje hakuna kazi, William Ruto ameamua ni matusi. Sasa matusi haya, hii ni hali ya chini zaidi kwa kiongozi wa taifa, hata kulingana na viwango ambavyo kwa bahati mbaya tumeanza kuvizoea katika taifa letu la Kenya, mahala ambapo rais ameshusha hadhi ya afisi yake, anafikiri kwamba yeye ni mwanasiasa tu wa kawaida, mpaka anaanza kutoa matusi. Hatujasahau aliwahi toa amri kwamba vijana wa Gen Z wapigwe risasi. Sasa hivi anatusi viongozi wa upinzani. Kwa ujumla, swali la Matiang'i bado linasimama bila kuguswa na matusi au upotoshaji. Hizo shilingi bilioni 17 katika Ikulu zinatumika kwa nini haswa? Au wameziweka pale kuja kuhonga wananchi ili wawapigie kura?
How can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? We are suffering from historic wastage of public resources, unprecedented. Mimi sijaona mambo kama haya tunaona. Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko, kuna watoto wanazaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion? Na tena wananchi mjue hivi, na ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuhonga watu.
Kipindi ambapo rais anaambia viongozi wa upinzani kwamba wao hawana akili. Je, yeye ndiye yuko na akili akiendelea kuiba mali ya umma, akiendelea kupora mashamba? Rais anasema kwamba yeye yuko na akili, viongozi wa upinzani hawana akili, si ndio? Hii hospitali ya Nairobi Hospital ambaye anasema kwamba anaizuia matapeli wasiichukue, hii ni hospitali ya kibinafsi, sio hospitali ya serikali. Usimamizi wa hospitali ya kibinafsi, waacha uamuzi wa watu binafsi ufanywe. Kwa nini serikali inaingilia? Ameacha mahospitali ya serikali kama vile Kenyatta Hospital yakiteseka. Juzi tu wagonjwa wa kansa walikuwa wanasema kwamba hospitali ya Kenyatta haiwapei huduma ambazo zinahitajika. William Ruto hataki kuangalia hilo, hataki kuona hospitali ya Kenyatta aweze kupandisha na aweze kuongeza huduma zake, aweze kuboresha huduma zake pale. Kitu ambacho anafikiria ni hospitali ya Nairobi Hospital. Bana, Wakenya si wajinga. Wakenya walierevuka kitambo. Hata William Ruto ajaribu kutupotosha kivipi, hajaribu kujitetea kivipi, bado msimamo ni ule ule. Anataka kunyakua hospitali ya Nairobi Hospital. Hauwezi ukatuambia eti kwamba kuna walaghai. Walaghai akina nani? Kwa hospitali ya binafsi? Ingekuwa ni ya serikali basi hapa tungesema kwamba unapigana na ufisadi. Utaenda kupigana na ufisadi kwenye hospitali ya binafsi? Yaani hakuna kitu ambacho William Ruto anaangalia katika taifa letu la Kenya ambacho ni bora akiache. Hivi ndivyo vitisho ambavyo alikuwa navyo katika kiwanda cha sukari cha Mumias. Akafukuza yule investor Jaswant Rai, akamwambia maneno ni matatu: nikupandishe mbinguni, nikusafirishe, sijui nikuweke kwa jela. Sasa ameanza kutisha watu mpaka kwenye hospitali ya kibinafsi. Wakenya si wajinga.
William Ruto hata hatusi viongozi wa upinzani. Haya matusi yote ambayo rais anaelekeza kwa viongozi wa upinzani ni ishara kwamba wameweza kumkaba, wameweza kumwanika uozo na ufisadi ambao anaendeleza. Sasa hebu niambie, nimeona baadhi ya bloggers wa serikali wakisema kwamba viongozi wa upinzani waheshimu rais na waheshimu afisi ya rais. Wataheshimu kivipi afisi ya rais kipindi ambapo yule ambaye anashikilia afisi hajaweza kuheshimu Wakenya wenzake, hata viongozi wenzake? Yeye ndiye anawatusi, yeye ndiye ana body shame, anawaambia sijui wako na tumbo kubwa, anawaambia sijui wanalala. Yeye nani alimwambia?
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough.